Vurumai kutoka kwa wanafunzi iliweza kushuhudiwa hapo jana, ambapo iliwalazimu maafisa wa polisi kufika katika stani ya magari mjini Machakos ndio posa waitulize fujo iliyokuwepo hapo.
Msiende. Nyinyi hamna makosa, mnakimbia mkienda wapi? Wacheni kukimbia.
Vita hivyo ilikuwa miongoni mwa shule mbili ambazo ni shule ya upili ya wavulana Kathiani dhidi ya shule ya upili ya wavulana ya Machakos. Mzazi huyu pia mfanyabiashara hapo mjini Machakos alikuwa na haya ya kusema ambacho ni chanzo cha vita hivyo kuanzishwa.
Naitwa Kilonzo kutoka Machakos County. Naitwa Harrison Kilonzo kutoka Machakos County, Machakos Town Sub County. Ile maneno imehappen asubuhi ya mambo ya watoto, vurugu ya watoto kupigana, wamevuruga kwa uwanja. Nimeudhika. Wengine wamekuja hapa ati mlitukanyanga, ati nyinyi, mbona nyinyi mkapita mtihani? Hiyo si mambo yenu. Endo, kama wewe ni mtoto, endo kae na kitabu na waziri wa elimu aende afanye kila jitihada yake aende afanye. Kama shule yenu imekanyangwa, vita si vita, vita ni kitabu.
Ala, mtazamaji, kumbe vita hivyo vilitokana na kushindwa na kushinda kwa shule hizo mbili kwa mtihani wa KCSE wa mwaka uliopita. Maajabu hayo. Ama kweli lisemwalo lipo na kama halipo laja. Wengi tuliozungumza nao walisema kwamba vita hutokea hapo kila wakati hapo mjini, huchangiwa sana na utumiaji wa mihadarati kwa wanafunzi.
Kuna kitu nataka kugusia hapo, hii mambo ya madawa ya kulevya. Unaenda pale unavuta bangi, unaona kama mzazi wako mnatoshana, mwalimu mnatoshana, hiyo haiwezi saidia.
Baada ya kisa hicho, wanafunzi watatu walikamatwa na wanazuiliwa na maafisa wa polisi.
Huku shule zikiwa zimefungwa kwa likizo ya siku 3, wakazi katika kaunti hii ya Machakos wanawarai wanafunzi wawe wakiwa na amani wanapokuwa wakielekea majumbani mwao. David Pastor Mtoto News, Machakos.